Sawa, mtazamaji, nikukumbushe bado unatazama The Morning Power Show na naendelea kukukumbusha kutembelea mitandao yetu ya kijamii. Tunafahamika kama Dodoma_TV Instagram pamoja na Twitter, lakini Facebook ni Dodoma TV na YouTube channel yetu ni Dodoma TV. Tuko katika Kigoda na tayari kwenye kigoda chetu tunao wageni wawili. Tunaye Amina Feruz, lakini tunaye Hashim Ali. Karibuni sana na habari za asubuhi.
Salama.
Tufahamu kwa undani zaidi, Hashim unatoka wapi na ni nani, alafu tutaenda kwa Amina pale.
Asante sana. Kwa majina naitwa Hashim Ali Abbas, ni mkurugenzi na mwanzilishi wa taasisi ama asasi ya kiraia inayofahamika kwa jina la Colorful Planet Foundation, ambayo makao makuu yake yanapatikana hapa hapa Dodoma.
Kwa ufupi sana, mnajihusisha na nini hasa kwenye taasisi?
Ndio. Kwa ufupi, taasisi ya Colorful Planet Foundation ni taasisi ambayo ilianzishwa kwa lengo la kuisaidia jamii ama kutoa elimu kwa jamii hususan katika masuala mazima ya afya. Afya kwa ujumla ndio lengo kubwa la Colorful Planet Foundation. Lakini mbali na afya pia tunahusika na vijana, tunahusika na mambo ya ujasiriamali na masuala na harakati nzima za vijana kwa ujumla. Hiyo ndio Colorful Planet Foundation.
Okay. Sasa Amina, karibu. Mwenyeji wewe.
Nashukuru. Kwa kweli mwenyeji si wa Dodoma sasa, na Dodoma ndo nyumbani, utafanyaje?
Karibu sana.
Umeshanitambulisha. Majina naitwa Amina Juma Feruzi, ni mkurugenzi mtendaji lakini ni muasisi pia wa Endless Access Foundation, asasi ya kiraia ambayo inafanya shughuli zake za kijamii hapa Dodoma.
Hivi siri ya mafanikio ni nini? Maana naona siku hizi wakurugenzi wengi, ma CEO ni vijana.
Vijana,
Unajua tumefika katika ulimwengu ambao tunahitaji nguvu kazi ambayo iko active zaidi. Tunaenda na kasi ya mabadiliko ya kiteknolojia, na niseme tu kwamba vijana wapo karibu zaidi na changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza katika jamii, na hawa vijana wenyewe ndio chachu ya mabadiliko. Na ndio maana hata ukiona kampeni nyingi ambazo zinatembezwa kimataifa, achilia mbali na kampeni za ndani za kitaifa, zinahamasisha sana vijana kuwa chachu ya mabadiliko katika jamii. Kwa hiyo usishangae unakutana na masio na miaka 18, miaka 20.
mambo ya chachu.
Athari kubwa tulikuwa tukiimba zamani vijana ni taifa la kesho, taifa la kesho. Sasa tusishangae ndo taifa lenyewe.
Taifa leo, ile kesho ndo imefika. Ile kesho ndo imefika.
Kwa hiyo vijana ndo taifa la leo hasa.
Sawa sawa. Hongereni kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya na kuendelea kuwafanya vijana wengine kuthubutu pia kwenye mambo mbalimbali, kwa sababu maeneo mengi sasa hivi wapo vijana na tunaona wanafanya vizuri pia.
Correct.
Lakini bado tumekuwa na changamoto ya masuala pia ya ajira huko mtaani ambao wanao haswa zaidi pia ni vijana. Hatuna ajira, hatuna nini, hatuna nini, na nyinyi ni mnafanya kazi na vijana zaidi.
Sahihi.
Na nimeona pia kuna kampeni ambayo mnaifanya, sijui ni kampeni, sijui ni nini, utatuambia vizuri, ya kuhakikisha pia vijana wanajihusisha na masuala ya ujasiriamali. Tuifahamu kidogo hiyo.
Kutoka Endless Access Foundation tuna mwaka wa tatu sasa, wa nne niseme, tangu tulizindua kampeni inaitwa Nuru Yangu. Kampeni ya Nuru Yangu ilianzishwa kwa sababu gani? Kwa sababu tuliangalia jinsi ambavyo vijana wengi wako mtaani hawana ajira. Lakini pia serikali yetu imetoa fursa nyingi ambazo vijana wengi hawana taarifa sahihi juu ya hizo fursa. Kwa hiyo tukatengeneza kampeni ya Nuru Yangu kwa lengo la kumfanya huyu kijana aweze kutambua fursa ambazo serikali yake inazitengeneza. Yaani unajua vijana walikuwa wanarusha sana lawama kwamba oh, ajira hamna, maisha magumu na nini na nini. Lakini wengi wao walikuwa wanakosa taarifa sahihi ya namna gani wapite ili waweze kukidhi vigezo na waingie katika zile fursa ambazo serikali inazitengeneza hususan kwa ajili ya kusaidia vijana ama kusaidia jamii kwa ujumla. Kwa taasisi ikatengeneza programu ya Nuru Yangu. Ndani ya programu ya Nuru Yangu tulikuwa tunazungumza zaidi wakati tumeanza. Tulianza na vijana ambao ni graduates walioko vyuoni na wale ambao washapata elimu yao ya chuo lakini wako mtaani hawana ajira. Kwa sababu tuliona asilimia kubwa ya vijana walioko mtaani ambao wanapata changamoto kubwa ni hawa ambao wametoka chuoni akitegemea kwamba akifika mtaani anapata ajira, alafu ajira hakuna.
Hakuna.
Anapata frustration, anaingia kwenye masuala ya madawa ya kulevya, wengine wanaingia kwenye ujambazi na kadhalika. Kwa research ndogo ambayo tuliifanya,
Unajua kuna watu wanakuwa na mipango. Ule mwaka wa mwisho akiwa chuoni anakuwa tayari na mipango.
sawa sawa.
Mimi nikitoka hapa nitapata kazi sehemu fulani au sehemu fulani, nitalipwa hiki na hiki.
Na tukiwa kule chuoni tulio wengi tunafikiria mambo mazuri. Yaani unajua hatufikiri nimalize degree alafu nirudi mtaani nianze kuuza chips.
Hapana.
Yaani tulio wengi tunategemea nimalize degree nifike mtaani nipate ajira yangu, mimi ni manager. Yaani nikishafika ile mwaka wa tatu sijioni tena kama nina hustle. Yaani ninajiona kabisa kwamba mimi tayari ndo manager, mimi ndo mkurugenzi, mimi ndo kila kitu. Lakini unapokuja mtaani vitu ni tofauti. Ni tofauti kwa sababu wakati wewe una graduate kuna wenzako huko a thousand social graduate wako mtaani na vyeti vyao vizuri mno, vina A's za kutosha.
Na wapo
Kwa hiyo tuna struggle for the fittest, unajua eh? Yaani tunatafuta ile nafasi moja. Ikitangaza nafasi ya kazi sasa hivi TRA, watu wanao apply zaidi ya 3,000. Nafasi zinazotafutwa ngapi?
nafasi moja
Lakini hawa wote ni wasomi. Sasa tufanye nini ili tuweze kuwasaidia hawa vijana waone fursa mbadala, badala ya kuwaza tu ajira za kukaa maofisini, waanze kufikiria namna gani ya kujiajiri. Ndo taasisi ikabuni mradi wa Nuru Yangu. Sasa kwenye programu ya Nuru Yangu tumeenda nayo na tumezungumza sana na vijana kuanza kufikiria mbinu mbadala tangu akiwa bado yuko chuoni.
chuoni.
Yaani usisubiri umegraduate, umeshafika nyumbani, umeanza kurushiwa mawe, umesomeshwa bure, kila mtu sasa anakunyoshea kidole, hakuna matunda, ndo uanze kupata ile frustration na kuanza kuumia. Anza kuwa mbunifu ukiwa chuo, ndo hasa dhima ya programu ya Nuru Yangu ilivyokuwa. Lakini pia kuna hizi fursa za vikundi ambavyo kuna fungu lao vijana, kuna asilimia zao pale. Kwenye ile 10% mgawanyo nafikiri unafahamika. Kwa hiyo sasa vijana wengi walikuwa hawajui kwamba na wao wana qualify kuingia kwenye ile kundi la 10%. Lakini kumbe tatizo ni nini? Ile unity, yani ule utaratibu wa vijana kukaa katika vikundi, waweze kutengeneza wazo moja lenye tija na hatimaye waweze kupata hii fursa ya mikopo na waweze kuinvest na kujiajiri, ilikuwa wengi hawana hiyo knowledge. Lakini pia bahati mbaya sana, mtaani vijana wengi wakaprove failure. Wanapewa mikopo, wanaingia mitini.
Mitini.
Wanapoteza ile nini tunasema athari ya uaminifu.
Uaminifu.
Sasa matokeo yake ni nini? Tukipeleka vikundi vyetu kule ili viweze kusaidiwa na vijana sio waaminifu, watu wanasita. Waswahili wanasema ukiumwa na nyoka ukigongwa na jani unafanya nini?
Unashtuka.
Unashtuka. Kwa sasa kama hawa vijana ambao wamewezeshwa, wamepewa mikopo, wameprove failure, nyinyi mnakuja na nini ambacho kitatufanya tuwaamini, tuwape tena hilo fungu? Umeona? Lakini tukaja tukagundua kwamba tatizo linaanzia wapi? Tunatengeneza kikundi kama vijana, tunaandika andiko la mradi kwamba sisi tunataka kufanya labda mradi wa ufugaji wa kuku. Tukishapewa zile milioni 5 zetu, Abdalla akachukua 500,000, John kachukua milioni, kila mtu kaingia njia yake.
Nagawana inaisha.
Huu mradi utasustain? Inapofika wakati wa marejesho, tunarejesha kutoka kwenye mfuko wa Abdalla, mfuko wa John. Maana kila mtu kaingia na hela yake mkononi, kaondoka na deni kule lazima lilipwe. Sasa sisi kupitia mradi wa Nuru Yangu tulianza kufanya kwanza ile elimu ya uzalendo. Yaani mtu aone kwamba ile pesa ni pesa ya serikali, lakini yeye anapaswa kuwajibika kuirejesha ili kijana mwenzake afanye nini? Na yeye apate.
Apate.
Lakini sio hivyo tu, tukaanza kuwafundisha vijana ile dhima ya kufanya kazi pamoja. Unajua ipo siri kubwa sana katika mafanikio kwenye kufanya kazi kama timu. Ni tofauti na kufanya kazi mtu mmoja mmoja. Ukiona makampuni makubwa yanayofanya vizuri sana duniani utasikia nasema ni group of company. Kwa nini group of company? Kuna siri katika ule umoja wa kufanya vitu pamoja kama timu. Kila mmoja ana nini? Ana karama yake na kila mmoja ana baraka yake katika utendaji. Kwa mnavyofanya kazi kama timu, kwanza kuanguka ni mara chache. Lakini pili kufanikiwa, it's guaranteed, ni mara nyingi sana mtapiga hatua. Na hata mnapoanguka, ile unit ya kushikana mikono kusema sasa tunanyanyuka tena pamoja ni rahisi kuliko ukiwa peke yako. Kwa kupitia programu ya Nuru Yangu tulikuwa tukihamasisha sana hivi vitu.
Sawa.
Sasa ikaonekana
Tutakuja kufahamu zaidi ni wapi mlifanikiwa na wapi yes.
ya sasa wapi tumepata changamoto na
Nataka kuzungumza na Ashim hapa kutoka kwenye taasisi yako pia.
Ndio.
Umesema hapa mnajihusisha na masuala mengine mengi tu ya vijana.
Ndio.
Alilozungumza Amina lipo la vijana kutokuwa na ule uaminifu hasa kwenye ishu za mikopo hizi na kusababisha basi Watu wengine kukosa hiyo fursa. Unadhani kwa nini hawa vijana ambao ndo tunasema ni taifa la sasa, hawa vijana ambao tunasema sasa hivi ndo nguvu kazi, wako active kazini, kwenye nafasi mbalimbali za uongozi, lakini bado pia wanaendelea kutokuwa waaminifu? Tatizo liko wapi?
Asante kwa kusema kwa ujumla, kwa sababu katika hao vijana mimi pia ni katika hao vijana. Kunaweza kuzungumzia vijana kama vijana sisi kwa ujumla. Kuna ile kitu tunaita kama alivyosema ni uaminifu tunakosa, lakini kuna ile kitu ya kwamba kuona kitu ninafanya kwa ajili yangu mimi ama kitu nafanya kwa faida yangu mimi ya leo na ya kesho. Sisi kama vijana bado hicho kitu hatuna. Kwa sababu imefika hatua mimi kama mimi leo niko hapa, kitu ambacho nakifanya, mtu akikuona mtu atakubeza. So umeona kwamba unafanya kitu fulani unajionyesha kwamba kitu fulani kitu fulani, bado hatujana ule utayari wa kuona kwamba nikifanya hiki kitu ni kwa ajili yangu mimi leo na kesho. Kwa hiyo tuna ile kwamba mtu akikufuata labda anataka kukusaidia, kama program ya Nuru Yangu ilifanywa Endless Access Foundation, mtu anaona kwamba mbona anatufatafata? Kwani huna shughuli za kufanya? Kwani hivi, kwani hivi, mbona kama mnatushobokea, na lugha zingine za vijana. Kwa hiyo kama bado huna ile fabrics ndani yako kuona kwamba huyu amekuja kunisaidia, hata akikupa utahisi kama anajishobokesha. Kwa hiyo huwezi ukaona thamani ya kile kitu ambacho yeye anakupa. Ndio kwa ujumla vijana tuko hivyo na mpaka sasa hivi.
Tunaipataje sasa hiyo kuiona hiyo thamani na huo umuhimu wa programu mbalimbali ambazo zinaendeshwa?
Kikubwa ni kwamba ni tuendelee tu kuelimishana sisi kama sisi, sisi kama vijana, yani kwamba tuamke. Unakuta kama sisi ambao wakurugenzi wa taasisi hizi, sisi kama vijana tujitahidi kuwakusanya vijana wenzetu, tujitahidi kuzungumza nao, tujitahidi kuwapa japo ABCs kuhusu vitu kama hivyo, kwa sababu ni kitu ambacho huwezi kumbadilisha mtu moja kwa moja, yani tu ghafla kama mtu kashabadilika, mtu alikuwa haoni faida kitu fulani, ghafla tu aione faida hicho kitu. Hapana. Kwa hiyo tunahitaji tuenda taratibu taratibu na tutumie mifano ambayo iko hai, kwa sababu tukiangalia unaweza kumwambia mtu kabisa kitu fulani umepewa kwa ajili ya kufanyia kitu fulani. So unamuona fulani kamaliza kitu fulani, labda kama